Katika taarifa inayoambatana na maandamano, bunduki mbili, moja ikiwa ya aina ya AK-47 iliyokuwa miongoni mwa silaha tano zilizoibwa wakati wa maandamano kutoka kituo cha polisi cha King'ongo, Dagoretti.
Vifaa hivyo, mtazamaji, vimepatikana katika operesheni ya alfajiri ambayo ilitekelezwa na polisi kutoka kituo cha polisi cha Kabete kwa usaidizi wa maafisa wa DCI, huku watu 7 waliohusishwa na uvamizi wa vituo vya polisi wakikamatwa. Taarifa hii tunaipata ni ya mwanahabari wetu Fatma Bugu.
Kutokana na msako huo uliowalenga wale wanaodhaniwa kuvamia polisi vituoni, watu 7 walikamatwa. Mshukiwa mmoja alipatikana na bunduki kwake na hata kaka yake akakamatwa kwa hilo. Moja ya bunduki zilizopatikana ni ile inayotumika katika maandamano.
I think they were struggling to operate and it was broken. This is what we've recovered. We also had a pair of handcuffs and jungle shirt, assorted knives, and a mobile phone. All this was recovered from our 4 suspects who are already in custody with us.
Ripoti zinaarifu kuwa mshukiwa aliyekimbia alionekana usiku uliopita katika baa moja eneo la Gachie akiwa na bunduki hiyo. Inasemekana pia alionekana kwenye kamera za CCTV akiharibu mashine ya ATM ya benki ya Cooperative katika soko la Dagoretti, na ikidaiwa amekuwa akigawa pesa kwa marafiki zake tangu tukio hilo.
We have 3 suspects in hospital, but still under our custody. And we are going on with the investigations, and we are very, very optimistic that we will get to recover the remaining 3 firearms.
Polisi wametoa wito kwa wananchi kushirikiana nao kwa kutoa taarifa zinazosaidia kuwatia mbaroni wahalifu waliohusika katika uporaji. Fatma Bugu, NTV.